Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kusisimua muda wote. Lakini ukiniambia tukio gani nitakwambia ni goli la Augustine Okrah. Kwa sababu mtangazaji mpaka unataka kuchanika koo, maana inapigwa inarudi, imepigwa kipakatoa, inapigwa mpaka goli linapatikana. Ile ndio piga nikupige. Kwa zile moment, kwa sababu principles za utangazaji unatakiwa uwe kwenye pesi ya juu. Sasa unaenda pesi ya juu, goli linakosekana, unataka kupumua tu, unapiga tena, unapanda juu, unashuka, unapanda. Kwa ile ndio moment ambayo kwa kweli mic lazima ukute imejaa mate. Kwa sababu unakuwa kila saa unaona kama goli linafungwa, mara limepanguliwa, mara limefungwa. Kwa hiyo ile moment ya lile goli la Augustine Okrah lile, kiukweli ndio ilikuwa moment ambayo kwa kweli yes, kwangu mimi ilikuwa the best kwa leo.
Okay, sawa. Leo King wa Kirumba ambaye ni Waziri JR, si ndio? Amecheza, amepata nafasi ndogo ya kucheza lakini hakufunga. Anajinasibu kwamba yeye ndo king wa Kirumba. Leo ameshindwa kufunga. Pengine una chochote cha kuzungumza juu ya tukio la King wa Kirumba leo?
Si kwa muda ambao amecheza Waziri Junior Shentembo ni si sahihi kumhukumu kwa kutokufunga kwake, kwa sababu hata alipokuwa Toto Africans, alipokuwa Mbao, alikuwa afungi magoli michezo yote. Sio kwamba alikuwa na maana, la sivyo kama ni hivyo angelazimika kuwa anamaliza mzunguko wa kwanza au ligi kwa magoli 15, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwake, kwa sababu mechi za nyumbani ni 15. Kwa hiyo alicheza na Mbao hapa mechi 15 Kirumba, lakini yeye hakufikisha hayo magoli. Kwa hiyo hawezi sio kwamba anafunga mechi zote, sema anafunga mechi kadha wa kadha nyingi kati ya hizo, lakini sikumbuki akiwa Mbao kama alikuwa anafunga kwenye timu ngumu, kwa maana timu kubwa ambazo zina upinzani mkubwa kuliko Toto, kuliko Mbao. Lakini amekuwa king wa Kirumba kwa sababu maisha makubwa ya Waziri Junior ni Mwanza kimpira. Kwamba amejulikana sana akiwa Toto Africans, akajulikana sana akiwa Mbao. Hilo ndo ikaja ile king of CCM Kirumba. Lakini kwa maana ya kufunga bahati haikuwa kwake. Hata muda pia alopewa sio muda ambao nafasi nyingi zilikuwa zitengenezwa, hata zile zilikuwa zinatengenezwa hazikuwa ziendi kwake. Bado Saliboko alitaka kupiga mwenyewe, Mateo Antoni alitaka kupiga mwenyewe, Kenny Ali alikuwa anatafuta kufunga. Kwa pale ilifika mahali kila mmoja anataka kufunga kupunguza ile margin kati ya magoli matatu ya Simba na la kwao moja. Kwa zile harakati harakati zile, yeye akajikuta mara nyingi anakuta yuko out of position, hayuko kwenye nafasi ambayo angeweza kupewa mpira, kwa sababu kila mmoja anautafuta na mtu akiupata anataka kufunga, sio kuangalia mfungaji mwenzetu yuko wapi. Kuna numbers pia ya wachezaji wa KMC kipindi cha pili wote walikuwa ni attack minded. Baadaye Nzigama Sabo ni kiungo mshambuliaji, sio mkabaji. Kenny Ali ni mshambuliaji, Saliboko anashambulia, Waziri Junior anashambulia, Mateo Anthony anashambulia. Yani zaidi ya nusu ya wachezaji wa KMC kipindi cha pili wote walikuwa ni watu wa mbele, sio watu wa nyuma. Yani walijilipua kifupi kwamba hata wawacha watufunge lakini na sisi tufunge. Kwa hiyo pengine ndio iliyosababisha, lakini pia muda aliopewa ulikuwa ni mdogo kwake.
Simba walikuwa wa kwanza kupata bao, KMC wakaja wakasawazisha. Kuna watazamaji na jana tumeona kocha wa Azam amethibitisha mwenyewe, amesema bingwa tena yeye basi. Na leo ingekuwa sare basi kidogo watu kidogo wangekuwa na mashaka kwenye ubingwa wa Simba kwa sababu alama zingeongezeka kutoka hizi alama 6 ambao zipo hivi sasa. Nini ambacho ulikuwa unawaambia watu wakati ule ambao ngoma moja huku moja?
Kwenye moments ile ambapo unaona mpira uko kwenye level moja, baada ya kusawazisha, nakumbuka kauli ambayo niliitoa, nilisema sasa tutaona mpira. Yani baada ya KMC kusawazisha nikasema sasa hapa tutaona mpira, na kweli mpira ulionekana. Yani mpira mzuri ulianza baada ya kuwa 1-1, ndio boli tuliliona likitembea kweli, kwamba KMC waliona kumbe tunaweza kufunga, lakini Simba akaona kumbe bwana anaweza kutufunga. Kwa hiyo ndo zile moments, yani huku kona ikipigwa huku kona, yani moments ilikuwa, yani mpira ulibadilika kutokea pale. Kwa mpira ulikuwa mzuri. Kwa hiyo ndicho ambacho nilikisema kwamba sasa tutaona mpira, na kweli baada ya Simba kupata goli la pili nikakumbusha kwamba nilisema tutaona mpira na sasa ndio huu. Naona kwa sababu goli la pili ndio lile nililokueleza mwanzo. La piga nikupige, piga nikupige mpaka linapatikana.
Rafael Bocco amekuwa na mwendelezo mzuri kanda ya Ziwa toka amefika. Kwa nafasi anazopata na kile anachokifanya, unamtazama katika mbio za kuwania ufungaji bora?
Wanasema ufiki Morogoro mpaka ufike Chalinze. Kwanza anatakiwa kufika Chalinze kwa maana kwamba lazima kwanza ampite Firi. Yaani kabla hujamfikiria Mayele mpite kwanza Firi. Kwamba wewe una magoli 6, kuna mwenzako ana 10 kwenye timu hiyo hiyo moja. Mpite kwanza huyo, uwe mbele yake, alafu uangalie wa timu zingine. Lakini kama kwenye timu yako kuna kinara wa magoli na sio wewe, Kwanza pambana na ile wanasema ukitaka kufagia nyumba za zamani, acha za hizi za kisasa, zamani, kwa sababu kauli ya wahenga nakupa hiyo. Ukitaka kufagia anzia miguuni. Walikuwa wanamaanisha unaweza ukafagia mbele, nyuma ukamwacha nyoka, nge, afu ukafikiri umefagia, kumbe ndani kuna vitu umeanza. Lakini pia unaweza kaa pale uliposimama ulikuwa umekanyaga uchafu. Kwa hiyo ukafagia mbele, nyuma kumbe umeacha uchafu. Kwa hiyo kabla ya yeye kwenda kule kupambana kuwania kiatu, kwanza apambane yeye kwenye timu yake, awe ndo top scorer wa timu. Alafu ndo unaangalia nje kuna mwingine. Ukikuta wewe kuwa top scorer wa Simba hakuna na mwingine wa timu nyingine anakukuta, good and well and safi.
Kurejea kwa Suleiman Matola katika benchi ya ufundi, kuna kitu cha ziada ambacho kimeongezeka pengine kwa jicho lako umekiona?
Unaweza kusema hakukuwa na mambo mengi sana kwenye mchezo wa leo, na KMC hawakuwa na bahati nzuri na Simba Kirumba. Nadhani mwaka wa tatu sasa kama nakumbuka vizuri, watatu au wa pili hapa hapa. Kumbuka hapa alishafungwa pia na Kibu, na mwaka pia hapa mwamuzi alifungiwa kutokana na penalty ya Mzamiru. Zote ilikuwa ni zidi ya KMC. Kwa hiyo kwa sababu Simba ameshashinda mara mbili huku kwa mechi zote, na hii nikisema kuna mabadiliko inabidi niyaeleze sana, yani mabadiliko hayo na michezo mingine ilikuwa tofauti yake ni nini. Lakini Simba amecheza kwenye kiwango bora, ndio kitu ambacho nimekiona. Cheza kwenye kiwango bora na wametumia uzuri nafasi walizozipata. Japo nafasi zilitengenezwa nyingi sana kuliko magoli yaliyofungwa, lakini magoli matatu kwenye mpira wa miguu sio magoli machache.
Soma dogo. Shukran sana.
Shukrani.